Utawala wa kijeshi wa Ukraine umesema wanajeshi wa Urusi wameshambulia kwa makombora mpaka wa Sumy uliopo ndani ya Ukraine mara 89 siku ya Jumapili na milipuko 222 ilirekodiwa. Mashambulizi hayo yalifanyika katika maeneo ya makazi ya Yunakovskaya, Belopolskaya, Vorushanskaya, Lebedenskaya, Krasnopolskaya, Velikopiraselevskaya, Putivleskaya, Novoslobodskaya, Glukovoskaya, Esmanskaya, Shaliginskaya, Seredinobudskaya zilichomwa moto. Kwa mujibu wa mamlaka katika makazi ya Belopol ambako mabomu ya angani yamerushwa, mtu mmoja aliuawa na watatu alijeruhiwa akiwemo mtoto wa miaka 11. Mkazi mmoja wa eneo la Yunakovskaya aliripotiwa kujeruhiwa kufuatia mashambulizi hayo. Maeneo mengine ya eneo hilo yalipigwa kwa mabomu ya angani, ndege zisizo na rubani za FPV, mizinga na makombora, utawala uliongeza. Hayo yanajiri huku rais wa Belarus Alexander Lukashenko akisema nchi yake imerejesha theluthi moja ya wanajeshi wake katika mipaka na Ukraine. Hayo yanajiri huku rais wa Belarus Alexander Lukashenko akisema nchi yake imerejesha theluthi moja ya wanajeshi wake katika mpaka na Ukraine. Kwa mujibu wa Lukashenko, alichukua hatua hii kwa sababu Ukraine sio tu inahifadhi zaidi ya wanajeshi 120,000 karibu na mpaka na Belarus, lakini pia ilianza kuhamisha vikosi vya ziada. Kuhusu operation ya vikosi vya jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kursk, Lukashenko alisema kuwa Ukraine imeamua kupanua wigo, jambo ambalo kwa maoni yake lilikuwa ni baya. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Okul Julius.